William Ruto anawataka wapinzani wake kueleza mipango mibadala ya kuunda ajira kwa vijana, akisisitiza kuwa kuchochea vijana kuleta vurugu na kuharibu mali si suluhisho la ukosefu wa ajira.
Rais William Ruto amesema ana mpango madhubuti ambayo tayari umewezesha maelfu ya nafasi za kazi kwa vijana, tofauti na wapinzani wake ambao kwa mujibu wake hawana mpango wowote.
Kuanzia mwezi ujao tunataka kuongeza vijana ambao wanafanya kazi kwa Climate Works, na tunataka tuongeze vijana wanaofanya kazi kwa mambo ya affordable housing kutoka vijana 300,000 mpaka vijana 600,000 watakaofanya kazi kwa mpango ya affordable housing na markets na mambo ya hostels.
Akizungumza katika eneo la Dandora wakati wa ukaguzi wa mpango wa usafishaji wa mto Nairobi, Rais Ruto amewahimiza vijana kuepukana na viongozi wasio na ajenda ya maendeleo au suluhisho la changamoto zinazowakumba kama ukosefu wa ajira.
Mimi nawauliza jambo la pili, vijana, msikubali na viongozi wenye hawana mipango yoyote, watu wa ukabila na chuki, watu wa kisirani na kuendesha vita na kupanga vita ya kuharibu mali ya watu wengine. Msikubali twende hiyo barabara. Mimi nataka wale viongozi ambao wako na mashindano, vile mimi nimepanga Climate Works, vile mimi nimepanga affordable housing vijana wapate ajira, vile nimepanga mambo ya labor mobility vijana wapate kazi, watuambie mpango yao ni gani. Haiwezi kuwa ati mpango yao ni kupanga vijana waende waharibu mali ya watu wengine na kuchoma mali ya watu wengine. That cannot be an alternative plan for creating jobs in the Republic of Kenya.
Rais Ruto amesisitiza kuwa anaazimia kuunganisha Wakenya wote na kuondoa ukabila na migawanyiko miongoni mwa raia. Ruto ameeleza kuwa mazingira ya vurugu na machafuko hayawezi kusaidia katika upatikanaji wa ajira wala maendeleo ya kitaifa.
Na nataka niwaulize kwa unyenyekevu, munikubalie niunganishe Kenya yote, tuache ukabila, tuache chuki, tuache migawanyiko, Kenya iungane iwe moja, kwa sababu umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu, my friends. Kuna majamaa wanataka kutuingiza kwa siasa mfululizo. Sisi tunawaambia hatutaki siasa mfululizo, tunataka kazi bila break.
Rais ameahidi kuhakikisha kuwa taifa linaungana ili ajenda ya maendeleo iweze kutimia, huku pia akiwahimiza Wakenya kujisajili na mamlaka ya afya ya jamii SHA na kuahidi kuimarisha mamlaka hiyo ili ihudumie raia wote kwa usawa.